Maisha ya wanamsimbazi yanaendelea kunoga baada ya kuweza kuchukua mataji mawili kwa msimu huu hapa. Tayari pia vigogo au viongozi ambao wamekuwa wakikinoa kikosi hicho pia wameendelea kuonyesha dalili za kwamba kuna mwanga mzuri unakuja hapo mbele. Kama unakumbuka vizuri, kuna wakati ambao mwekezaji alisema kwamba atajenga uwanja, kitu ambacho mpaka hivi sasa hajakikamilisha, lakini mzabuni alipokuja na yeye pia alitoa ahadi ya kuweza kujenga uwanja, na hapa katikati pakatokea mgongano kwamba mmoja anataka kujenga uwanja, mwingine anataka kujenga pia uwanja. So baadaye viongozi tukaona amekaa, Crescentius Magori akaja kutoa tamko kwamba zile fedha ambazo aliziahidi mzabuni Jayrutty basi azitoe za kuja kujengea uwanja ambao Mo Dewji tayari alikwisha kuahidi. Lakini ishu nyingine ikaja kutokea kuhusiana na wachezaji. Kuna mchezaji ambaye Jayrutty aliweza kuahidi kwamba atamsajili kutokana na chaguo la mashabiki, tukamwona Ino Loemba akija kutangazwa na kutajwa kama mchezaji ambaye alisajiliwa na Jayrutty, lakini baadaye pia zilikuja kuzuka tetesi, kelele, maneno mengi na hatimaye tukaja kuona pia viongozi wa Simba Crescentius Magori akija kusema kwamba hakuna usajili wowote ambao umefanywa na mwekezaji, bali alitoa fedha then mchezaji akasajiliwa, na ndo Ino Loemba ambaye amekuwa kikiwasha Msimbazi, lakini pia kwa sasa hivi tumeona hana uhakika wa namba kwenye kikosi cha kocha Steve Barker, tofauti na namna ambavyo aliweza kuanza kwenye michezo ya awali. Lakini dalili ambayo imeonyesha kabisa kuna umoja umeanza kujengeka kwenye kikosi cha Simba ni kutokana na kile ambacho alikiandika Jayrutty kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna posti moja ambayo aliipandisha ikionyesha yupo kwenye basi aina ya Irizar. So kwenye ile posti akaandika Irizar nene nene, lakini baada ya kuandika hivyo Mo Dewji bana, kumbe na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho Jayrutty amekuwa akikifanya pale Msimbazi, kwa kuwa pia ni chama moja na ni mtu ambaye pia amekuja kuendeleza kile ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba. Mo Dewji akaja kuandika hongera Simba nguvu moja, then tukaja kuona pia na comment ya Jayrutty akaweka emoji ya kushukuru akaandika nguvu moja. Huu ni muunganiko mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba kwa kuwa tumeshuhudia ahadi mbalimbali ambazo amezitoa Jayrutty, amekuwa akizitimiza kwa 100%. Aliahidi kuhusiana na mchezaji wa mashabiki kuweza kusajiliwa, ndio hivyo alitoa fedha ambazo baadaye viongozi walikuja kutaja kwamba amezitoa na wakafanya usajili wa Ino Loemba. Lakini pia kuhusu Irizar, tayari Irizar zimeshatua. Tunasubiria kuhusiana na issue ya uwanja, tunasubiria kuhusiana na issue za digital na vitu vingine kama hivyo. Brand ya Diadora pia tumeziona zikivaliwa, so jamaa amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiahidi na kutekeleza kile ambacho amekuwa akikifanya. Savuta picha siku akiahidi kufanya unyama mwingine mkubwa zaidi. Kuna namna wana viongozi wa watani wajipange pia. Hadi kwa upande wa pili sasa hivi zimeanza kutimizwa, lakini pia tumeona mafanikio ambayo ameweza kuyapata kwa kutoa mataji mawili, japo sio makubwa kihivyo, lakini ndio mwanzo wa kuanza kuirejesha Simba kwenye heshima yake ambayo imeweza kupotea kwa misimu mitano mfululizo. So till next time, ina official PMTZ_, matajiri wameungana.